Bismillahi rahmani rahim. Awali ya yote hatuna budi isipokuwa tumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu kwa mara nyingine kupata nafasi ya kuwasiliana na ndugu zetu kupitia BM Swahili Online TV. Karibuni tena, na leo hii tupo hapa tunazungumzia mada inayosema hivi: ni kweli tunayo sababu ya kuachia watoto nini simu kubwa hizi au tuwakataze? Na kwa sababu kuna kelele nyingi sana katika mitaa zinazoashiria hata mijadala mbalimbali kuoneshea vipi kama ipo haja au hakuna haja. Lakini tunasema kelele mara nyingi zinapopigwa, matokeo watu wanapata kwenda kuokoka au watu wakapata kwenda kujua. Kuna hadithi inasema mtoto mmoja alikuwa anapenda sana kuchania watu, mara akaanza kulia, mara leo chui, watu wakaenda na mkuta hakuna chochote. Mpaka siku hiyo akaja akaliwa kweli na chui, watu wakaona labda ndio kawaida yake. Kwa hivyo tunachotaka ni kuwalea watoto katika mwelekeo uliokuwa mzuri, lakini vile vile tunataka watoto wetu wapate mafunzo kupitia kitu kinachoitwa elimu. Sisi Waislamu tumefunzwa na Mtume Muhammad SAW kutokana na mafunzo ya Mwenyezi Mungu katika surati Al-Ala aliposema Mwenyezi Mungu, Ikra wa rabbukal akram, soma Mola wako ni mwenye makarama. Tukasema makarama haya si sawa sawa labda na ule ujuzi alionao labda mchezaji mpira mahiri au mpiganaji masumbwi au mtu yoyote. Makarama ya hapa ni sawa sawa na kualikwa wewe katika ukumbi. Mwenyezi Mungu anatufunza katika surati Ar-Rahmani sura 55, anasema wal ardha wadhaaha lil anami, na manufaa ya ardhi yaliyowekwa humo yamewekwa kwa ajili ya wanadamu au walimwengu. Kwa sababu huko nyuma Mwenyezi Mungu ameshazungumza katika sura Al-An'am karibu aya ya mwisho, anasema huwallazi ja'alakum fil ardi khalifa, yeye ndio alokuwekeni nyinyi Mwenyezi Mungu katika ardhi muwe mkipanga mambo, watawala wa mazingira. Kwa mfano, unataka kusoma taaluma ya habari, ni lazima ujue geography, na tumefunzwa katika sura 37 na tukafunzwa katika sura 35, anasema walillahi rabbul walillahi mashriqain, Mwenyezi Mungu ndo mwenye mashariki mbili, wa rabbul maghribain, na ndiye mwenye Mola wa magharibi mbili. Na moja katika tuliotakiwa tusikilize mna ndani ya Qur'ani sura 30 inazungumzia mtu anaitwa Luqman. Bwana Luqman alikaa kumweleza mwanawe. Kwa hivyo sisi kama ni wazazi tuwaelekeze watoto, na sisi kama ni watoto tunao wazazi, tunatakiwa moja katika mafunzo tuliopewa katika surati Nisai na katika surati la Ankabuti mwenye na katika surati Luqman, Mwenyezi Mungu amezirejea aya hizo, anasema he remind again, Mwenyezi Mungu amezisisitiza tena, amesema wawaswaina al-insana, tumemuhusia binadamu biwalidai ihsana. Na katika surati la Hadidi kama surati la Azukhruf, Azukhruf maana yake ni mapambo. Ukisoma kwa Kiingereza Azukhruf maana yake ni mapambo. Mwenyezi Mungu anasema kama angetaka ulimwengu huu angeufanya nyumba za wale ambao wanamkufuru Mwenyezi Mungu angekuwa na matakia, yani viti, makochi na madari ya dhahabu na kila kitu, lakini akawafanza baadhi yao wawe wanawatumishi wanawatumikisha. Kwa hivyo tunapotakiwa tusome vijana, tunatakiwa tusome ili tuje tuone zile takrima za Mwenyezi Mungu. Unaweza ukasoma namna gani kuchawanya data. Leo yuko Mark Zuckerberg amegundua Facebook, amegundua vitu mbalimbali. Kwa hivyo tuwape watoto wetu simu, lakini huku iwe tunawashika kamba, tunawafundisha watoto wetu namna gani kuingia katika mitandao tofauti tofauti ili kuweza kupata maarifa yaliyoingizwa mle kwa ukaribu. Kwa mfano, ukifungua katika mitandao mbalimbali, mfano tunao mtandao wa ndugu yangu hapa, ukiandika Uzi Biogas utakuja kukuta namna gani ndugu yangu Isaka ameweza kutengenezewa pale umeme wa gesi wa kutumia kinyesi cha ng'ombe. Leo watu wengi tunashindwa kukizi haja za nyumbani, kila mwisho wa mwezi unatoa shilingi kadhaa kwenda kununua gesi, kumbe ulikuwa unaweza kutengeneza mwenyewe. Lakini vile vile vipo vitu vingi vimewekwa, kuna ufugaji wa kuku, kuna uzalishaji wa chakula cha kuku ambapo yule mbunifu ameutia katika simu. Lakini watoto wetu wamekuwa washazoea mazingira yao, lazima atizame filamu zinazoitwa pornography, yani filamu chafu. Filamu hizi zinamfanya kijana aone yeye anakulia katika ujana, lakini kumbe anapoteza pesa zake za kila siku kununua MB mpya, kupoteza pesa za wazazi wake kwenda kusoma. Yeye katakiwa na wazazi akalipiwe milioni kadhaa, wazazi wanalipia pesa zile, matokeo anakwenda kujihusisha na filamu chafu.
Kwa hivyo sisi kama ni kizazi tujacho, tujue tunaposoma Mwenyezi Mungu anasema ikra wa rabbukal akram, na akasema tena Mwenyezi Mungu katika surati Isra anasema aya 70 anasema walakad karamna bani adam, manake tumeshamkirimu. Mwenyezi Mungu ameshaweka takrima nyingi sana. Kwa mfano, umepewa kadi, umealikwa harusi au dhifa, ukifika unapokelewa. Ndivyo na sisi tukazaliwa. Mwenyezi Mungu anasema ametutoa katika matumbo ya mama zetu kwa hatujui kitu. Serikali inajenga hospitali, tunapokewa. Kabla ya mimba tunakwenda kukaguliwa, mzazi anatakiwa apewe vitu hivi na hivi. Unapozaliwa unatakiwa uingie katika ulimwengu huu, utizame uwe chini ya usimamizi wa wazazi wako. Kwa hivyo kama ni wazazi na sisi tunaendelea na mada zetu hizi, tunaomba wazazi mfuatilizie, lakini tunakamilisha kipande chetu hiki kidogo katika ibara ya 67 surati Isra. Mwenyezi Mungu anasema wa idha massakum dhurru fil barri, yani watu wanaopata madhara katika ardhi wanakunja nyuso, wanakasirika. Tusikasirike kama sisi ni wazazi, tuna haki ya kuwarekebisha wazazi, na tunawaahidini tutaelezea mengi na mengi ili tuje tuone namna gani tunaweza tukaachia watoto wetu hizi simu, lakini na sisi kaa tunawashika mipaka na sana sisi kama ni wazazi, watoto tunahitajika kusimama mbele ya wazazi wetu. Ndipo Mwenyezi Mungu aliposema, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema hakika ya pepo ipo chini ya miguu ya kina mama. Na akasema tena Mwenyezi Mungu, kama mtu hasoridhiwa na wazazi wake hawezi kwenda peponi. Sote tunajua ulimwengu huu wa mwili utaondoka, utakuja ulimwengu wa roho. Huko kwenye roho ndiko tutakutana na taaluma zetu, na huko ndiko tutakwenda kukutana na yale ambayo tunayapekua. Inshallah tukutaneni tena katika wakati mwingine, tutakuja kuona umuhimu wa kuachia watoto wetu simu na wavune manufaa yaliyomo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.